Dozen Selection.
Hello, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa Dozen Selection. Leo tumetembea mpaka Kawe katika ofisi za Arise and Shine ambapo nimekuja kupiga story kuhusiana na African Football League. Nipo na mzee wa kukidimua, Mr. Energy, mzee wa Ulumbi, David Pasco. Ni mtangazaji pia na ni mchambuzi wa soka, lakini kama ufahamu pia ni commentator na kuletea matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu. Leo tupo naye hapa ambaye tutaenda kuzungumza mengi, anaitwa Malkia wa Soka Witness Flavian. Karibu tukaende kupiga story. David, habari?
Wow.
Nimefurahi sana kukuona.
Kweli?
Yeah.
Basi ni hug, kwani ukinihug kuna tatizo gani? Si unatakiwa unihug Africa Football League eh?
Sio mbaya. Yeah, sio mbaya.
Unaona mzigo huo?
Ila ndo tabasamu la African Football League, eh?
Uko fresh?
Niko vizuri kabisa.
Nimefurahi kuwaona Dozen Selection miongoni mwa channel ambazo zinafanya vizuri sana kwa upande wa entertainment, lakini kwa sasa mnafanya vizuri sana kwa upande wa michezo, zile exclusive za wachezaji mbalimbali, watu mashuhuri, wachambuzi wa soka, mnaenda viral na tunawatazama.
Ndio. Na leo tumekufikia.
Soon tutaona mbali sana. Leo umenifikia mzee wa kudimua, mzee wa Ulumbi, Mr.
Okay.
Energy, kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Uko fresh?
Karibu sana mzee wa Ulumbi.
Asante sana.
Tuzungumze na African Football League ambapo mwanzoni tulifahamu kama Super League. Timu 8 tu kutoka Afrika ndizo zinaenda kushiriki. Simba Sports Club kama mwakilishi wa Tanzania. Wewe kama mwanamichezo, mchambuzi, mzee wa Ulumbi, Mr. Energy, wewe ulilipokea hilo swala kuona kwamba Simba anasimama kuitetea bendera ya Tanzania?
Wow, cha kwanza mimi naweza nikasema Simba wameletea heshima taifa. Na Simba ameleta heshima kubwa sana katika taifa la Tanzania. Na sio tu taifa la Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Ukiangalia Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, Ethiopia, kote hakuna timu yoyote ambayo inashiriki.
Ni kweli.
Angalia kwa upande wa Tanzania, unaipata Simba ambayo inaenda kushiriki michuano hii, na kwa upande wa Tanzania Simba inahusika kwa ajili ya kubeba vilabu vingine vyote. Kwa hiyo Simba anakuwa kama kielelezo katika michuano hii. Lakini kikubwa unaweza kusema kwamba Simba wamejiandaa vizuri kwa sababu wamefanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa. Ligi ya mabingwa barani Afrika mara 4, robo finali, kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Msimu uliopita waliishia hatua robo finali, lakini tulikuwa tunaona wanaenda katika hatua nusu kwa sababu walidondokea kwenye mikwaju ya penalti dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini ni timu ambayo imejidhatiti, lakini pia ina uwezo wa kucompete na klabu yoyote Afrika.
Yeah.
Wako matured enough kuanzia kwa wachezaji, lakini pia technical bench na kwa upande pia wa investors, wawekezaji wao. Kwa sasa wanajua wanachokitaka ni nini. So Simba wao ndo wameanza sasa, alafu wengine watakuja kuiga baadaye. Sasa hivi ziko timu nane tu barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo katika wale giant 8 Simba yumo.
Yeah.
Sasa lazima watu kama hawa muwa appreciate, lazima mkubali hiki ambacho wanakifanya. Ukiona watu wanakuja nyuma wanapinga hiki ambacho Simba sasa hivi wanakifanya, ujue hao ni watu wenye roho ya korosho. Na siku zote watu wenye roho ya korosho huwa hawafanikiwi.
Swaga roho ya kwa nini?
Roho ya korosho ni ile roho ya hivi. Roho ya hivi ni watu ambao wao siku zote wanawaza wao tu, lakini mwisho wa siku hawajui kwamba unapokuwa unapata timu moja inawakilisha nchi hasa katika michuano hii mikubwa ambapo dunia kwa sasa inatazama hii michuano. Unajua kule barani Ulaya haya mashindano yalikataa, yalikwama.
Yeah.
Lakini kwa sasa wanataka kufanya majaribio Afrika. Sasa katika majaribio yanayofanyika Simba wamo. So lazima dunia itazame. Ndio maana umeona hata katika eneo lile la VIPA lile awamu hii halijauzwa kwa sababu inakuja delegation ya CAF pamoja na FIFA. Ina maana viongozi mbalimbali maalum kutoka FIFA na watu wa mpira wenye mpira wao mashirikisho mbalimbali duniani yatakuwepo pale.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo Simba imeheshimisha nchi na Simba imeweza kuweka alama katika soka la Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu na tuwape saluti kubwa sana kwa ajili tu ya kuonyesha hiki ambacho anakifanya sasa.
Devi, mapokeo yako umeeleza kwa upana zaidi na nimekuelewa kwa mapokeo yako. Tutazame uzinduzi wa mashindano utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine tuseme labda hamasa ya mashabiki pamoja na ukubwa wa Simba unaweza kuwa ndo sababu wa Benjamin Mkapa kuchaguliwa kuwa sehemu ya kufanyia uzinduzi wa mashindano.
Wow, uzinduzi unafanyika pale Benjamin Mkapa. Unajua mwanzo matayarisho ya uwanja ulikuwa unaendelea kufanyika. Ule ukarabati uliwahi kufanyika miaka mingi sana tangu ule uwanja ujengwe na the late Benjamin Mkapa, ambapo yeye ndo alihusika kujenga ule uwanja, lakini haukuwahi kufanyiwa marekebisho au ukarabati.
Yeah.
Lakini ukarabati umefanyika kwa ajili ya Simba na tumeona pia nguvu kubwa ilivyowekwa pale. Sasa hivi zile taa pale, unafahamu tukiwa tunaenda kutangaza mpira, kuna wakati taa zile zilikuwa zinazima au zikiwashwa zinaweza kuchukua dakika 25 hadi 30 kuwaka.
Yeah.
Lakini this time wameleta taa zile za teknolojia LED ambapo ukiwasha tu pap zinawaka kwa wakati mmoja. Lakini angalia dressing room, yani ni kama Manchester United unaitazama OT pale.
Old Trafford yani pale.
Yeah.
Jezi zinawekwa pale. Pale unamuona Onana, pale unaona jezi ya Che Malone Fondoh, ukuta wa Jericho.
Yeah.
Ukiangalia pale unamuona Mwamba Lusaka Chama Clatous, jezi namba 17. Ukiangalia pale unamuona Henock Inonga Baka Varane, mwamba kabisa. Lakini pia ukiangalia pembeni pale unamuona Aishi Manula, Ayub Lakredi, unaona wachezaji wa Simba kina Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo jezi zinakaa pale. Ukiangalia namna ambavyo wameitengeneza ni muundo wa kisasa kabisa, na wamechukua kwenye vilabu vikubwa duniani kwamba wakiangalia dressing room za wachezaji zinatakiwa kuwa vipi.
Yeah.
Lakini pia hata eneo la VAR mimi nimetembelea, nimeona matayarisho ni makubwa sana.
Na nilikuwa na jana umezungukia pale.
Nimezungukia pale, nimeona namna ambavyo mnyama ameamua kufanya jambo kubwa sana. Lakini kingine kizuri ni kwamba Simba leo wamezindua pia hata jezi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya kwa ajili ya michuano hii na tunaona itawaongezea kitu kikubwa, na wameweka kiingilio affordable kabisa, shilingi 7,000 mzunguko pale.
Yes. 7.
Kuna mtu atashindwa, lakini orange 10,000. Kwa hiyo ni kitu cha bei affordable kabisa. Hadi tarehe 20 watu watakuwa wameweza kufanikiwa.
Umegusia jezi. Jezi umeona kwanza zimekaje? Kwa sababu nimekuwa tuseme jambo la haraka sana na tumeziona kwa haraka. Hamna taarifa zilizovuja vuja kwamba Simba atazindua jezi, lakini leo tumeziona.
Kwanza wamezindua jezi ambayo itavaliwa kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye mechi ya uzinduzi.
Yeah.
Kwanza wamefanya kitu kikubwa. Ni kitu ambacho kilikuwa nadra sana kwa upande wa Simba inapokaribia michuano yoyote kufanya uzinduzi wa jezi ndani ya muda mfupi namna hii. Unaweza ukawapa salute sana mzabuni na yule ambaye anahusika kusambaza jezi zao, Sunderland the only one ambaye amefanikiwa kufanya hicho, kwa sababu ndani ya muda mfupi tayari mzigo ule pale, jezi leo zimezinduliwa. Nimeona watu wana doubt kwamba jezi sio kali, jezi hazina ubunifu na nini na vitu kama hivyo. Mimi nimebadilika sana. Yaani kuna watu wanatamani sana mimi niwe naongea negative, kwa sababu always mimi ni mtu wa negative.
Hebu nikusikie.
Negative zinasaidia kwa ajili ya kuboresha kwa upande wa football economy.
Nikusikie sasa.
Lakini angalia muda mfupi ule ambao Simba ameutumia kwa ajili ya kwenda kuandaa hizi jezi kwenye mechi yao ya ufunguzi dhidi ya National Ahly. Ni muda mfupi sana, lakini hawajafanya makosa kwa sababu wamechagua rangi mama ya jezi zao. Home kit tunafahamu ni red, alafu away waga ni nyeupe. Kwa hiyo wao ni jezi zao nyeupe na nyekundu. Hakuna ubunifu mkubwa ambao Simba wameutumia katika zile jezi zaidi ya kola. Wameweka V fulani hivi ikiwa na michirizi mikononi, lakini pia jezi zao ukiangalia zina umate umate kwa mbali kama Manchester United.
Ah.
Jezi zinavutia sana always, kwa sababu mnyama anafahamika ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo hajakosea hiyo kodi.
Yes.
Lakini watu wanasema kwamba ubunifu umefeli. Sasa ubunifu wa nini? Ubunifu wa nini? Unakuja kujiuliza ubunifu wanaotaka ni wa nini? Kwa sababu watu wanaenda kucheza na Al Ahly ndani ya muda mfupi. Cha msingi ni jezi nyekundu na njano na nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamepatia, hawajakosea katika eneo hilo.
Na nyeupe. Ah, wewe utavaa jezi sababu hiyo ni wakilishi wa Tanzania.
Of course mimi nitavaa nyeupe na nimeweka order nyeupe nitavaa. Watu wanasema nikivaa labda jezi ya Simba nitaonekana mimi labda mnyama, nikivaa Yanga nitaonekana mimi mwananchi. Mimi I don't care. Mimi nitavaa jezi yoyote kwa sababu mimi ni Mtanzania na wala hainisumbui.
Sawa, David, tugusie bingwa wa michuano hii hapa ndo anaenda kuweka historia kuwa kwamba ndo bingwa wa kwanza kuchukua kombe katika michuano mipya. Kwa Simba imekaje?
Sijasikia swali?
Bingwa wa michuano hii ataenda kuweka historia kwamba ndo bingwa wa kwanza kuchukua kombe lile jipya.
Yeah.
Kwa Simba imekaje? Hiyo nafasi ya kufika fainali na kuchukua kombe unaiona?
Yes, uzuri nikupe tu kidogo Malkia. Unajua hii michuano imekuja kipindi kizuri.
Yeah.
Kwanza ligi ndio imeanza. Timu nyingi zimecheza mechi chache sana. Simba amecheza mechi tano tu, raundi tano, kwa maana kwamba mechi tano ambazo wamecheza ligi kuu wameshinda zote.
Za ligi.
Wana pointi zao 15 katika mechi zote walizocheza. Lakini kocha pia amepata selection ya kikosi chake. Ukiangalia mwanzo ilikuwa kuna changamoto. Eneo la fitness ilikuwa kuna shida sana kwa upande wa Simba. Wachezaji walikuwa wanajog, wanatembea uwanjani. Mechi zao mbili za ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo kulikuwa kuna sehemu maeneo mengi palikuwa panavuja, lakini kadiri wanavyocheza mechi yao dhidi ya Tanzania Prisons walikuja Simba wa tofauti sana. Tanzania Prisons ni miongoni mwa timu tough sana wanapokutana nao, wanaingia sana maungoni, lakini Simba walibadilika, wanapata goli tatu pale. Lakini wamecheza dhidi ya Singida Big Stars siku mbili, siku moja ya kusafiri, siku mbili ya mazoezi.
Yeah.
Kwanza siku moja ni kwa ajili ya kufanya recovery, nyingine ya mapumziko, nyingine ya mazoezi.
Yeah.
Wamecheza na Singida, wamefanikiwa kuondoka na ushindi. Nimeanza kuiona partnership ya wachezaji wa Simba Chama na Saido, nimeona Ngoma na Mzamiru, nimeona Shemalon na Kennedy. Henock Inonga hapo hayupo. Kwa hiyo unaona Simba imekamilika.
Yeah.
Wanakutana na timu ambazo pia bado hazijaimarika kivile. Kwa hiyo wanaweza wakifaa vizuri. National Ahly wanapata matokeo, wameanza vizuri msimu huu, wamesajili. Kuna mwamba anaitwa Anthony Modeste. Anthony Modeste ametokea Borussia Dortmund, alikuwa anafunga sana.
Yeah.
Wamemchukua, wamemzuia Percy Tau asiende kujiunga na timu ya Afrika Kusini Bafana Bafana kwa ajili ya michuano hii.
Yeah.
Kwa hiyo unaangalia wanakutana na Giant. Simba spirit yao katika ligi ya mabingwa Afrika na michuano mikubwa siku zote. When it is come CAF tournament, Simba wanabadilika, wanakuwa Simba wengine. Na mimi nakuhakikishia hiki leo na kuashua pamoja na Dozen Selection kwamba Simba wataenda kufanya kitu cha ajabu sana. Wataenda kucheza mpira ambao hawajawahi kuchezwa, kwa sababu wanajua dunia inawatazama, wanafahamu vilabu vingi Afrika vinawatazama wao.
We.
Kwa nini iwe Simba wanazingua katika uwanja wa Benjamin Mkapa na sio vilabu vingine? Kwa nini Simba wanacheza na National Ahly mchezo wa kwanza?
Na rais wa FIFA atakuwepo.
Kwa nini Gianni Infantino yupo, Patrick Motsepe na viongozi kadha wa kadha, alafu wacheze ovyo pale?
Yeah.
Wachezaji wengi watajituma sana, kwanza kwa ajili ya kuuza, wanakuwa kwenye market. Chama anataka ajiuze zaidi, brand yake endelee kukua, hata kama haendi kucheza sehemu nyingine kutokana na age, Chama endelee kuimbwa duniani.
Yeah.
Saido age imesogea, lakini bado anataka kumaintain majina yao.
Kibu Denis.
Angalia Kibu Denis bado ana damu changa, anatamani kwenda mbali. Che Malone Fondoh, half man of iron, defender la nguvu, nataka kujiuza, sio?
Yeah.
Kwa wachezaji wataingia pale kama watu ambao hawatacheza tena.
Yeah.
Wanaweza wakashinda ule mchezo kwa magoli hata matatu dhidi ya Al Ahly.
Yeah.
Wakienda kule wanaweza wakafanya ulinzi na wakashambulia kwa kushtukiza, na kocha Robertinho Vieira ni kocha mwenye rekodi kubwa sana Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akaenda kufanya maajabu. Ukimpiga ukimtoa Al Ahly, unaingia moja kwa moja katika hatua inayofuata, ambapo katika hiyo hatua ya nusu finali unaenda kucheza karata yako vizuri. Nyumbani, ugenini, unamaliza mchezo.
Ugenini.
Unaweza kushangaa wamefika finali na wamechukua kombe, kwa sababu bado timu nyingi hazijajiandaa.
Yeah.
Kusema kwamba eti ziko vizuri kifiziki, bado timu nyingi bado zinajijenga.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa ligi zao ambazo wanacheza bado timu nyingi zinajitafuta. Kwa hiyo Simba wakikomaa kama walivyocheza na Prison, kama walivyocheza na Singida, naweza nikaona kwamba wanaweza kufanya kitu kikubwa na watu wakashangaa. Cha msingi na cha muhimu, watu waondoe makundi na roho zile za hila.
Za kwa nini?
Unajua mashabiki wengi sasa hivi ukiangalia wa Young Africans wanaumia kuona Simba amefikia hatua, kwa sababu wanaona Simba ndo wanaanzisha. Sasa hivi Simba wanaanza alafu wao wanafuata, kitu ambacho wanaumia. Yanga ni wakubwa kuliko Simba, lakini pia Yanga ni wakubwa kwa upande wa domestic league, lakini Simba wanaongoza kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu wamechukua back to back 4 years robo final, wanafika hatua hiyo ya CAF Champions League, kwa maana kwamba ni wakubwa.
Mara sita tayari.
Yes. So hiyo wanaweza wakafanya vizuri katika michuano hii. Mimi nawaona wanaweza wakafika finali na pengine waka break internet, waka break record, wakachukua hata ubingwa. Kinawezekana, hakuna kinachoshindikana.
Devi, kwa niaba ya Dozen Selection mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Mimi nawashukuru sana.
Sawa, nilikuwepo na Mr. Energy, mzee wa Ulumbi, mzee wa Kidimua, David Pasco, mtangazaji pamoja na mchambuzi wa masuala ya kimichezo, ambapo tumezungumzia kuelekea katika michuano ya African Football League. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukiendelea kuitazama Dozen Selection. Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare kule YouTube ili tuongeze familia ya Dozen Selection. Nyuma kamera amesema J to the world, na mimi naitwa Malkia wa Soka. Tukutane wakati mwingine.